Safi kabisa bana, mambo vipi? Karibu niweze kukupasha siku ya leo ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023, siku ya Jumatano. Wakenya ambao walikuwa na hamaki ama ambao bado wako na hamaki wameweza kushambulia page ya State House baada ya taarifa kuweza kutolewa kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea Marekani kwa ziara yenye hata itaweza kuleta manufaa katika taifa la Kenya. Wakenya hao, mtazamaji wangu, ambao walikuwa na machungu mengi ya kuweza kusema ambayo ninataka niweze kukumegea, wanashangazwa kwa nini Ruto aweze kuondoka hapa nchini kipindi ambapo Rigathi Gachagua yuko Colombia, Musalia Mudavadi yuko upande wa United Kingdom. Haja gani ya Rais William Samoei Ruto naye kuweza kuondoka hapa nchini? So ni kumaanisha kwamba taifa la Kenya liliweza kuwachagua viongozi ambao ni wasafiri, viongozi ambao ni tourist. Kumbuka kwamba siku ya leo ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023 ndiyo ilikuwa birthday ya uongozi wa Kenya Kwanza, siku ambayo waliweza kuingia mamlakani, na siku hii imeweza kuwapata viongozi hawa wakiwa kwenye ziara zao za kutembea. Juzi tu hivi tumeweza kuona mawaziri wake Rais William Samoei Ruto wameweza kuscore E kwenye utendakazi, wengine hata wajulikani kama wapo serikalini. Karibu ili niweze kukufafanulia kila kitu mtazamaji wangu. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Nataka niweze kukufafanulia kile ambacho Bwana William Samoei Ruto ameenda kufanya Marekani, kitaleta manufaa nchini Kenya ama angesalia hapa nchini aweze kuattend through what we call video meeting ama virtual meeting. Tafadhali nakuomba kama wewe ni mgeni na hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja ili uweze kupiga subscription, kwa sababu ukishapiga subscription utakuwa umejiandikia nafasi bomba kabisa kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapoziachia. Upande wa kushoto, tafadhali nakuomba uweze kulike video na kila kitu kitakuwa mahala ambapo kinahitajika. Mtazamaji wangu, nakuomba vile vile uweze kushare video. Siku ya Jumatano jioni, Bwana Hussein Mohamed ameweza kusema kwamba press release for immediate release. President William Samoei Ruto to force tech ties in Silicon Valley, attend United Nations General Assembly. Sikiliza. President William Samoei Ruto is departing the country this evening for a significant visit to the United States, underscoring Kenya's commitment to tech innovation and its pivotal role as the trade partner with the United States. Yani ameweza kuelekea kwa ziara ya kibiashara, ameweza kwenda kwenye uzinduzi wa kampuni ambayo ni ya kiteknolojia, Technology Innovation. Kisingizio ambacho ameweza kusema kwamba kimeweza kumpeleka kwenye United States of America kwenye summit ya Technology Innovation ni kwamba anaenda kuwatafutia vijana kazi au ambao amekuwa akiahidi, oh, nitawapea kazi ya digital platforms. Kuna wale ambao tutakuwa tumeweza kuongea na taifa la Marekani, Saudi Arabia, wameweza kutupea kazi za online digital jobs. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya kazi kutoka hapa nchini Kenya na nyinyi mnaweka pesa zenu kwa mfuko. Hicho ndicho kisingizio ambacho ameweza kutoa na Bwana William Samoei Ruto ameweza kutoka hapa nchini. President William Samoei Ruto will visit Silicon Valley in San Francisco where he will meet with technology leaders of Microsoft, Intel, Google and Apple among others. So anaenda kupatana na Google, anaenda kupatana na Apple ambayo inaunda iPhones, anaenda kupatana na Microsoft. Sijui atakuja kuinnovate nini hapa nchini ambayo maybe angeweza kuketi aweze kuzungumza through videos ama through virtual meeting. Kwa sababu mtazamaji wangu, kama sasa hivi tuweze kusema kwamba jambo la dharura limeweza kutokea hapa nchini, nani ambaye atakuwa na sign some documents? Nani ambaye ataweza kutoa hotuba kwa niaba ya President William Samoei Ruto ambaye ni wa taifa la Kenya?
So unataka kuniambia kwamba National Speaker ama Speaker of National Assembly Moses Wetangula ndiye atasimama kama president wa taifa la Kenya aweze kuzungumza, kwa sababu Rigathi Gachagua hayuko nchini, yuko upande wa Colombia ambapo aliweza kuelekea summit ya kibiashara ambayo iliweza kusema kwamba walienda kutafutia koko, ni koko ama ni kahawa, coffee market. Bwana Musalia Mudavadi yeye yuko upande wa United Kingdom, hatujui ni kipi ambacho kiliweza kumchukua kule. Bwana William Samoei Ruto yuko upande wa United States of America. Hao viongozi watatu wako nje kipindi ambapo economy ya Kenya iko ICU. Sasa hivi mtazamaji wangu, utashangaa nikikwambia kwamba $1 ya Marekani, only $1 is equals to 152 Kenyan shillings. Na ndio unaona William Samoei Ruto anaelekea Marekani kwenda kutembea. Unasikia? The president will emphasize Kenyans' young talent, green energy initiatives and its value as an alternative supply chain of American companies. Therefore, President William Samoei Ruto will attend the 78th United Nations General Assembly session in New York. The global gathering will assess progress towards 2030 agenda and the sustainable development goals, address critical global challenges such as climate crisis and debt concerns in global south. Unajua, sijuzi tumekuwa na kongamano la tabia nchi. Nadhani kwamba hili tena ndiye ameenda kuzungumzia upande wa wapi? Wa United States of America. So huyu rais wa taifa la Kenya aliweza kupora kura za Mheshimiwa Raila Odinga ili kuweza kuwa rais wa Afrika nzima, ama aliweza kupora kura ili kuweza kuwa rais wa taifa la Kenya? Hilo ndilo swali ambalo mtazamaji nauliza, kwa sababu ana admit sana kushughulika na masuala ya mataifa ya kanda la Afrika, kipindi ambapo taifa lake lenyewe economy iko ICU. Additionally, the head of states will participate in the United Nations Secretary General Climate Ambition Summit, building on the success of the recent concluded African Climate Summit in Nairobi. Yaani anaenda kuzungumzia masuala ya tabia nchi kuwakilisha Afrika nzima, kipindi ambapo uchumi wa taifa la Kenya uko ICU. Tumeona marais wengine kutoka hapa nyuma kama rais mstaafu hayati Mzee Mwai Kibaki angetulia State House mpaka watu wengine walikuwa wanauliza, hey, taifa la Kenya linakuanga na president kweli? Lakini tulikuwa tunaona economy ya Kenya ilikuwa imeimarika, maendeleo yalikuwa hapa nchini yanaendelea zaidi. President hayati Mzee Mwai Kibaki alikuwa anajificha State House hadi wakati mwingine marehemu mke wake alikuwa anauliza, kwani taifa la Kenya linakuanga na president kweli? Yule ambaye alikuwa anaitwa nani? Mary nani? Someone like Mary. Lucy Kibaki, not Mary, Lucy. Ambaye alikuwa anauliza kwani taifa linakuanga na president kweli? Alikuwa anajificha lakini anashughulika na masuala ya maendeleo ya taifa la Kenya. Lakini sasa mara ndio yule Tanzania, mara ndio yule Uganda, mara ndio yule Dubai. Sasa hata tunashangaa ni kipindi kipi hawa viongozi hawa wa Kenya Kwanza wanaketi chini afisini kuweza kushughulikia masuala nyeti ya Wakenya. Ni kipindi kipi, mtazamaji wangu, wanashughulikia Wakenya swala la kuweza kupunguza ushuru, swala la kuweza kupunguza gharama ya maisha. Kipindi ambapo ama ule muda mchache ambao wanapata ni kipindi ambapo wanaingia kwenye malori tena wanaanza kupiga kampeni, mara ndio wale Western, mara ndio wale Mlima Kenya, mara ndio wale Kisii. Sasa ni wakati gani wanaketi chini kuweza kuzungumzia masuala ambayo yana concern wa Kenya? Sasa hivi elimu iko ICU, elimu iko ICU. Juzi tumeweza kuona Infotrack wameweza kutoa polls jinsi ambavyo hawa mawaziri wa William Samoei Ruto wanachapa kazi. Tumeweza kuona Aisha Jumwa, kuna huyu waziri wa East Africa sijui ni what, kuna wizara some, kitu kama East Africa sijui ni cooperation sijui what, hata hajulikani.
Yeye aliweza kupata 0.01. Hata Aisha Jumwa aliweza kujaribu yeye kuweza kupata 1%. Mawaziri wengine hata hawajulikani kama wapo kwenye serikali. Wale wenye wako kwenye serikali kazi yao ni kupiga kelele. Waziri kama huyu Davis Chirchir wa Kawi hata hajulikani kama yupo ofisini, aliweza kupata 0, 02%. Eh? Na ndio unaona rais wa taifa la Kenya, naibu rais, waziri mkuu ambaye ni Musalia Mudavadi, wote hawako nchini. Wameenda kutembea, wameenda kupiga gumzo upande wa United States, mwingine ameweza kuelekea upande wa United Kingdom, mwingine ameweza kuelekea Colombia. So kila mtu ameenda kujivinjari. Yaani birthday yao ya kuweza kukua afisini wameenda kuifanyia upande wa United States, mwingine upande wa UK, mwingine Colombia. Wakenya kama huyu anasema aje sasa hiyo itatusaidia kivipi? Mwingine mwenye anaitwa Chipu anasema kwamba angeattend online surely. Hii Kenya mnaachia nani sasa? Ha? Mwingine anasema tu hivyo, mtazamaji wangu. Mwingine huyu anasema kwamba LGBTQ case was paramount. Sasa anasema ndio maana hata LGBTQ case iliweza kupitishwa na Supreme Court ili Bwana William Samoei Ruto aweze kupata nafasi ya kuelekea Marekani. Most useless head of the state. Yaani kazi yake ni ziara, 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 ziara. Wakenya wanauliza sasa wataketi lini kuweza kuwafanyia kazi? Nimeweza kukueleza kwamba kipindi ambapo wapo nchini unawapata kwamba wapo kwenye magari. Kisii siasa, Western siasa, Mlima Kenya siasa, Mombasa siasa, Meru kanisa siasa. Hamna siku ambayo wameweza kuketi chini kuweza kuzungumzia masuala ya kuweza kuleta maendeleo katika taifa la Kenya. Siku ambayo unamkuta yuko free kama siku ya Jumatano leo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023, alikuwa anazungumza jinsi ya kuiba viongozi wa Azimio. Wale viongozi ambao waliweza kutupwa na muungano wa Azimio waliweza kumtembelea STATEHOUSE akina Jalang'o, akina Tom Ojienda, akina Carol Omondi, wakaweza kufanya kikao jinsi ambavyo wataweza kuhama kutoka ODM waweze kuelekea UDA kabla yeye hajaweza kuondoka hapa nchini. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto ameweza kutoka nchini kuelekea United States of America, Musalia Mudavadi yuko UK. Tukuje mtu ambaye anaitwa Gachagua ambaye mwanaita ni sijui ni Truthful Man, na yeye yuko Colombia. Wazo lako ni lipi? Kipindi ambapo serikali yao imeweza kupeleka uchumi wa Kenya ICU, wao wameenda kutembea. Kipindi ambapo viongozi hao wanahitajika kuweza kuimarisha gharama ya maisha hapa nchini, taxes hapa nchini, wao wako upande wa wapi? Rubaa za kimataifa wanatembea. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.